Na nishukuru sana County Assembly vile ambao tumeshirikiana, wamenishikilia na tumefanya kazi pamoja na tunasaidia watu wetu. Mimi nikiambiwa niongee maneno ya development naweza simama hapa masaa 2, lakini wacha ni summarize maneno ya development. Mahali tumefika sasa, nataka watu wa Kirinyaga tukifika mahali ya uchaguzi watakuwa wakiuliza wale ambao watakuwa wanakuja kusema wanataka kuwa governor wa Kirinyaga, wewe maoni yako ni yapi? Hapa ndipo tumefikishwa na Governor Waiguru, wewe utatutoa hapa utupeleke wapi? Ndio sisi kama watu wa Kirinyaga tusikuwe ni watu wa kufanya nini, wa kurudi nyuma. Nitwetĩkĩra ũguo andũ aitũ. Na mimi hiyo sio siasa, hiyo ni siasa. Ithe ti maendeleo. Twauga twarie maendeleo. Mimi track record yangu nasema inaongea for itself, kwa sababu ukisikia nikiuliza, nauliza wakazi wa Kirinyaga. Hata wakati wa kampeni nilisema wera ni oraria kana doraria, wera ni oraria. Kazi inaongea na watu wa Kirinyaga wameerevuka ya kwamba sisi maendeleo ndio tumeweka kipaumbele. Tutamaliza industrial park God willing, ndio tuweze kuandika vijana wetu wa kutoka sehemu zote za Kirinyaga. Na hiyo shamba ambao tumeweka industrial park, wale ambao hawajui, ilikuwa imeshaibiwa. Mimi mwenyewe ndio nilienda kotini. Nilipoenda kotini walinitafuta, wakaniambia wachana na kesi mingi, tunaweza kukukatia wewe kama governor ekari kadhaa, alafu unyamaze, hiyo maneno ishe. Nikasema mimi sina haja ya shamba kwa sababu mimi sio mkulima, mimi ni gavana. Nikaenda kotini nikashinda, wakaenda Court of Appeal, nikaenda Court of Appeal nikashinda, shamba ikarudishwa, tukabadilisha title, tukaiweka Kirinyaga County Government. Hiyo ndio shamba ambayo tunatengeneza industrial park Kirinyaga ya EPZ na SEZ, ndio watoto wetu wapate ajira. Nitwekire wega kana tutiekire wega? Mimi sitaongea siasa, nitamalizia hapo kwa sababu vile nilisema watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana, na maneno ya siasa wanajua kuangalia. Kana motioe ithe motioe uria guthiaga.